Ndoto ya Rais Magufuli magereza kujitosheleza kwa chakula yatimia. Uzalishaji wa chakula katika magereza 10 ya kimkakati umeongezeka mara mbili zaidi kwa asilimia 40 kutoka asilimia 20 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, akisisitiza umuhimu wa kuongeza thamani na kilimo cha umwagiliaji katika kuongeza uzalishaji kwa asilimia 100. Alipokutana na wataalamu wa kilimo, mifugo, ujenzi na mazingira katika makao makuu ya Jeshi la Magereza jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni alikuwa na haya ya kusema.
Ukiangalia kwenye kilimo, tulianza na mkakati wetu kwa mwaka 2018-19 ambao ulikuwa umehusisha magereza 10 ya kilimo, na mafanikio ambayo tumefanikiwa, tumetoka kwa wastani wa asilimia 20 na kitu 21 kuja kwenye asilimia 40, mara mbili ya tulivyokuwa mwanzo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kiwango hiki ni kidogo kwa maana ya aina ya rasilimali ambazo jeshi letu la magereza inalo, ikiwemo rasilimali ya ardhi kubwa iliyopo katika nchi hii katika maeneo ambayo ni very strategic, maeneo ambayo yana rutuba. Ukiangalia aina ya wataalamu ambao wapo katika jeshi la magereza, ukiangalia aina ya nguvu kazi iliyopo, tunahitaji tuweze kuzalisha kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 100 kwa maana ya kujitosheleza kwa asilimia 100, lakini na ziada kwa ajili ya hata kupeleka kuuza katika maeneo mengine. Tunatakiwa tuhame katika utaratibu wa kutumia kilimo cha kutegemea mvua. Sasa kilimo chetu hiki tunawekeza katika umwagiliaji maji ili tuweze kuzalisha kwa tija zaidi. Tunataka tuende mbali zaidi. Moja katika jambo ambalo tumekubaliana na tumeshauriana itakuwa ni jambo la kipaumbele ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani bidhaa hizi.
Naye mkuu wa division ya urekebu Kamishna Tusekule Mwaisabila aahidi mabadiliko makubwa katika ongezeko la uzalishaji wa chakula cha magereza.
Kwa mwaka wa kwanza tulijiwekea malengo ya kufikia asilimia 73, tumefikia asilimia 40. Kwetu sisi tunasema ni mabadiliko, kwa sababu hilo jeshi tangu limeanzisha miaka yote hiyo hatujawahi kupanda hizo asilimia, mpaka mwaka huu tumefikia hizo asilimia. Kwetu tunasema ni mabadiliko makubwa sana. Tayari tumeandaa mkakati wa mapinduzi ya kilimo, tumeshawasilisha wizarani, unapitiwa mle, tumeandika ni kitu gani tunafanya. Tunataka tubadilike kutoka kilimo cha kutegemea mvua.